Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama tunavyofahamu, Zari yeye ni mtu fulani wa kujimwambafai. Jamani, leo tuna hawa madada wetu watatu hawa. Hawa leo Hawa leo ndo wameamua kutusanua.
Maex wa Mondi. Maex wa Mondi, mimi nasema wote. Nani mwenye nguvu? Maex wa Mondi.
Asema wazazi wake na Diamond, usisema ex.
Maex manake Ila si maex lakini.
sema wazazi wenzake. Wewe sema wazazi wenzake.
Kwani ex ni nani?
Ex ni mtu ambaye umekuwa naye mkaachana, mkaachana kwa matusi. Ex ni mtu ambaye
Wote ni maex mama wa Diamond Platnumz.
Sio maex mama.
Ndio hivyo.
Sema ma ex baby mama.
Jamani.
Sema mababy sio ma ex.
Ma ex mama.
Sema wazazi wenzake, sio ma ex. Yaani ukisema tu mzazi mwenzake, maana yake hawa ni watu ambao kwa namna moja nyingine hawako pamoja, lakini kuna kitu ambacho Kinawaunganisha.
wana thamani kidogo, kimewaunganisha.
Baby mama wa Diamond.
Kwa hiyo hapa yani kama Tanasha akihojiwa kwamba Diamond ndani yako, bado upo naye?
Mzazi mwenzake wa Diamond. mzazi mwenzangu,
Hapana, ni ex wangu.
Yaani ukisema tu mzazi mwenzangu maana yake ni mtu ambaye hauko naye.
Mzazi mwenzangu? Ukisema mzazi mwenzangu? Hapana. Kwamba ukisema tu huyu ni mzazi mwenzangu, hampote.
Maana yake mmezaa mtoto, mmezaa mtoto, lakini Kwa sababu ungekuwa wote mngesema ni mume wangu, ni mpenzi
ila mpote. huyu pia ni mzazi mwenzangu, huyu mtoto wako wa kwanza hamna bana. Ukisema mzazi mwenzangu inamaanisha kwamba bado hata mzazi mkaa bado mko wote au msio wote.
Mkiwa wote mzazi mwenzangu wa nini sasa? Mkiwa wote unasema huyu ni mume wangu, huyu ni mpenzi wangu, huyu ni
Kiswahili kigumu sana ise. Ila tupo na Zari the Boss Lady, tunataka ametuletea na historia yake, ametoa naye mambo yake kama kawaida na maneno yale ya nini tunasema ya kujimwamba fai, ya kuvimba kama kawaida yake. Tumemwona Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch, kwa Zari the Boss Lady pia.
Zari the Boss Lady pia.
Na anatoa neno.
Bwana, jana bwana tuweza kuwapatia video ambazo Zari aliweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram zikimuonesha kule kwenye Insta story kule zikimuonesha yupo yeye pamoja na marafiki zake wanakula bata.
Insta story. Kama kawaida yake.
Wanakula maisha.
Weekend.
Wanakula raha. Unajua kuna watu ambao wanazitumia weekend na wanatamani weekend, lakini kuna watu ambao maskini wa Mungu hawajui kutofautisha kati ya weekend na siku za kawaida.
Za kawaida.
Kwa sababu hela hamna.
Changamoto ni pesa.
Sasa useme eti hivi, this is weekend. Sasa natakiwa niende nikatoka. Utapata wapi hela? Na utaenda kuiba huko upigwe uwawe.
Changamoto ni pesa na nafasi ulionao ndio inakufanya uenjoy kwamba ni weekend au ni siku ya kawaida.
Changamoto ni pesa. Au sio weekend, au sio?
Lakini sometimes weekend tutumie hata kwenda makanisani. Hahitaji kuwa na pesa, kama ni kanisani, kama ni msikitini, kama ni Jumamosi, Ijumaa, Jumapili. Kama mwabudu Mungu wako, hiyo ni weekend tosha kabisa.
Sasa hapa naona Zari the Boss Lady bwana ameposti picha katika vazi lake fulani hivi kama neti linakataa, neti kama sio neti, nini.
Hiyo nguo na bei sana hiyo, hii neti tu Zari haja kufungi. Hiyo ina bei sana hiyo nguo hiyo.
Hii?
Hiyo nguo ina bei sana. Ogopa sana. Sure.
Kweli?
Hiyo nguo ni hatari sana.
Oh, ni nguo.
Ina malumalu ndani kwa ndani mle.
Ni nguo aina gani?
Si hii inaitwa nguvu.
Sio nguvu hii.
Hii ina bei sana hiyo. Hiyo ita neti, mwenzako avaa nguo ya milioni 8 alafu anasema neti. Neti ya USA msaada.
Sasa hapa Zari akaja akaandika kwamba wale watu ambao siku zote hawana furaha ndo hao ambao siku zote wanaendekeza chuki.
Wanachukia. Wewe unalionaje hilo swala kwamba mtu ambaye hana furaha siku zote ndio huwa anaendekeza chuki? Ni kweli?
Mimi naweza nikasema ya. Unajua kwa sababu gani? Ukimkuta mtu labda ameachika. Sawa, tuchukulie swala zima la mapenzi tu. Ukimkuta mtu ameachika, kaachwa au kaacha, ila kuna mtu ambaye bado alikuwa anampenda moyoni mwake. Alafu akaja akaona kuna mtu ambaye anapendwa sana, yeye bado hana furaha kwa sababu huku nyuma katendwa. Alafu anaona pale hivi kuna mtu yani ameshika kwelikweli moyo wa mtu. Yani mtu abanduki. Ata kwa namna moja kuna wale wengine ambao unakuta wana wivu, wanaanza kuleta chokochoko, maneno
maneno kwamba huyu unajua mwanaume nimemwona sehemu fulani.
Ukiwa maskini kama sisi, siku zote ndo haga watu ambao tunaongoza kuwachukia wale watu ambao wamefanikiwa.
Matajiri.
Hey, kwa mfano Zari kila siku analalamika kwamba watu wote ambao wananipondea mimi ni maskini.
Ni watu ambao wana pesa, kwa sababu
Ungekuwa na pesa
usingekaa huna huo muda wa kumfuatilia.
Na ukiwa na pesa maanake unakuwa na furaha.
Kwanza ukiwa na pesa hauna hata muda wa kufuatilia maisha ya ajabu ajabu.
Unakuwa hauna furaha.
Nishawahi kusoma makala moja, wanasema kwamba wale makampuni magari ya Lamborghini wanasema huwa hawaweki matangazo yao kwenye TV, vituo vyote vya TV, kwa sababu watu ambao wanaweza kununua Lamborghini hawana hata muda kwenda kuangalia TV. Umeshaipata?
Kwa sababu gani?
Wako busy, yani huo muda kukaa kwanza kuangalia TV afu unataka kununua Lamborghini umetoa wapi? Umenipata? Kwa ndio maana hawaweki matangazo yao kwenye nini? Kwenye TV, kwa sababu mtu akununua Lamborghini haangalii kwenye TV, hana muda ule, kama hana muda wa kudiscuss vitu vya ajabu ajabu, angalia kwenye TV ana muda gani huo? Kwa matajiri Moja kwa moja nataka Lamborghini, anaenda moja kwa moja kiwandani, nataka Lamborghini.
Kwa sasa yani anaipata wapi Lamborghini?
Umeona? Kwa ndo matajiri, kwa matajiri huwa hawana muda wa kwanza kudiscuss wenzao kwamba si ni nini Lamborghini, si ni nini nini, gari ile ina gharama nyingi sana.
Kwa wale watu hawaposti kutangaza na nini
Kwa kinachofanyika, wewe unataka kununua Lamborghini, kama ni wewe wewe mwenyewe utaenda moja kwa moja utaenda kutafuta wewe mwenyewe, utaenda kutafuta kwenye kiwanda cha magari anapotengeneza Lamborghini, nataka ya rangi rangi, unanunua.
pale,
Umeona? Kwa maana yake of course tunakuja kusema msemo wa Zari, maskini sisi huwa ndo tunakaa kufuatilia mambo ya watu. Matajiri unajikuta maskini anajua taarifa za matajiri wote wa mtaa wake. Umeona? Yaani hana pesa.
Na yeye ndo anaendekeza maneno ya Freemason yule.
Yule mna mimi namjua yule.
Ameua mamake.
Yule kwa anauzaga karanga tu, we karanga yule mpaka wewe unakuwa tajiri. Kwa maana yake, kwa sababu ni wewe huna kazi za kufanya, ndio maana unakaa kufuatilia. Yule tajiri yuko busy hata kufahamu wewe. Umeona? Yuko busy anatafuta vitu vyake. Kwa maskini sisi ndo tunaendekeza chuki.
Kwa sababu hatuna furaha.
Hatuna furaha. Mtu ukiwa una furaha unawaza tu vitu vya ajabu ajabu, unaanza umekaa ndani, huoni, hujui, una hata mia mbovu, unasema sasa nifanyeje mimi jamani, nifanyeje? Unajua unaanza kuongea watu bure, unaanza kumchukia mtu fulani, huyu analinga huyu. Umekaa pale kakupita kwa sababu ana nafasi fulani ya kipesa. Au jamaa analinga sana huyu. Unasikia kusha kofia na mamake huyu, huyu jamaa ana kiburi sana huyu, kwa sababu tu huna pesa.
Anajifanya sana.
Wewe ni maisha yako tu ni ya kawaida kama mimi hapa. Unaamua tu kumchukia mtu pasipo sababu yoyote. Umeona?
Kitu ambacho sicho.
Mahaters.
Kitu ambacho sicho kabisa.
Watu ambao tuna pesa tunakuwa na majungu mengi sana.
Kwa sababu hamna furaha.
Kabisa. Kwa ndo vitu
Lakini laiti kama mtu una furaha nini, unapata muda wa weekend una enjoy nini, hauwezi ukamchukia mtu.
Ya kabisa.
Huwezi ukamchukia mtu kabisa yani.
Utaendelea na harakati zako zingine.
Kweli. Sasa hapa naona Zari ame baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba unaonekana kama Tanasha bwana wao.
Anafananishwa na Tanasha. Mwanadada Zari the Boss Lady.
Anafananishwa na Tanasha. Anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba lakini anasemaje huyu? Anasema kwamba I always pictured them together with Zari. Anasema kwamba hata yeye pia siku zote aga wanafananisha sana sijui na Zari. Kwa sababu kwamba nilidhani ni yeye pale ambapo nilimtazama kwa mara ya kwanza. Kwa watu wa bwana hapa naona wamemfananisha na Tanasha?
Wanataka kufanana kidogo.
Wanataka kufanana?
Miwani nini hiyo nini kapua nini kama Tanasha kweli?
Kweli?
Ila kwa mbali sana inakuja inakataa.
Hapa naona Zari kawa
kembamba hivi, kajiminya hivi, kajifunga sima mpira yale manati, akaonekana ka slim kembamba. Kweli watakuwa wanafanana bana.
Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.